Sipangwingwi, sipangwingwi ndio ajenda ya William Ruto. Shughulika na maisha yako, ya kwako ama ya kwangu, wachana nayo. Mimi sipangwingwi, maisha yangu ni yangu, wewe shughulika na maisha yako. Hiyo ndilikuwa kilele ya kampeni ya urais William Ruto mwaka 2021. Mwaka 2022, mimi sipangwingwi. Ongelelea candidate wako mzee wa kitendawili William Ruto amejipata pabaya katika kwenye Mlima Kenya siku wa leo. Ruto amejipata katika mahali teresi zaidi. Kukua kwako Ruto rais mwaka 2027 inazidi kuteresa kila ukuchao. Kama ni mara yako ya kwanza, na kwamba nipe support kusubscribe hii channel, like video, comment kwenye comment section, share video, karibisha rafiki zako ili tuandamane pamoja hadi tamati. Tazama hii video.
Na madai kwamba kuna njama ya kudhoofisha azma ya kisiasa naibu rais Rigathi Gachagua ya kuunganisha eneo la Mlima Kenya. Kwa mara ya kwanza Gachagua ameweza kumgeukia rais mstaafu Uhuru Kenyatta kumwomba waweze kuungana naye kwa ajili ya umoja wa eneo hilo. Wawili hao wamekuwa na uhasama wa kisiasa tokea kampeni za uchaguzi mkuu mwaka 2022, lakini sasa naibu rais ambaye amekumbatia ajenda ya BBI inayopendekeza ugavi wa rasilimali za taifa kwa misingi ya idadi ya watu ametangaza kuwa yuko tayari kumkumbatia Uhuru Kenyatta kama mtoto wa mlima, bali bila kujali kuwa ni kinara wa chama cha upinzani cha Azimio. Na Gachagua amechukua hatua hiyo mwezi mmoja baada ya kumwomba msamaha mamake Uhuru Kenyatta, Mama Ngina Kenyatta, kwa dhihaka aliyopata kutoka kwa Kenya Kwanza.
Ngiuga nginya Uhuru wa Kenyatta nĩ mwana witũ, oke tũnyitane hau nĩ hega. Inyuĩ kwĩ mũndũ mwĩna mbara nake? Ithe gĩthurano gĩtiathirire, ithe tota mũbira. Rĩu tũnyitane twĩ nyũmba ĩmwe, twendane, tondũ tũngĩaga kwendana, twage kũiguana, tũgayũkanio, no tuone ũru. Nĩ mũkwenda tũnyitane? Nĩ andũ aigana marauga tũikare twĩ kĩndũ kĩmwe, twĩ kĩndũ kĩmwe, twĩ kĩndũ kĩmwe, twĩ kĩndũ kĩmwe, twĩ kĩndũ kĩmwe?
Rigathi Gachagua. Mimi Rigathi Gachagua nipo tayari kufanya kazi na Uhuru Kenyatta Muigai. Sitajali ya kwamba Uhuru Kenyatta ni kiongozi wa upinzani. Rigathi Gachagua amesikika muda mrefu kumshutumu Rais Uhuru Kenyatta kwa madai ya kwamba anamfinance chama cha Azimio aswa Raila Odinga wakati wa maandamano. Lakini Rigathi Gachagua akujua ya kwamba kuna siku moja mambo itakuwa vibaya katika kwake, ila mgeukie Mheshimiwa Uhuru Kenyatta Muigai ili aseme ya kwamba wewe ni kiongozi wetu, jalisi kama wewe ndio kiongozi wa upinzani, mimi yumo tayari tufanye kazi ya Mlima Kenya pamoja, kama nyumba moja, jamii moja, lugha moja. Hapo katika hiyo kanda Rigathi Gachagua anauliza wapiga kura ya Mlima Kenya, mmekubali tutembea pamoja? Mmekubali tufanye kazi pamoja kwa ajili maendeleo ya Central Kenya Community? Kuna kitu moja Mheshimiwa Rigathi Gachagua akujua ya kwamba ipo siku ambayo atajua ya kwamba anatumika vibaya katika serikali ya William Ruto. Lakini Rigathi Gachagua alipopotea wiki moja iliyopitia na akafunga simu zake, ya kwamba Rigathi Gachagua kuna madai dukuduku ambayo inasemekana kwamba walikutana pamoja na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta Muigai ili wakanena kuhusu siasa ya jamii ya Central Kenya. Swali nyeti, William Ruto ataweza mwaka 2027 kuchaguliwa tena katika mihula wa pili? Ya kwamba adui kati ya William Ruto na Rais Uhuru Kenyatta imebainika wazi ya kwamba Rais William Ruto amekataa kuwalipia aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta wafanyakazi wale walinzi wa kibinafsi, magari zake William Ruto amekataa kumwekea mafuta. Inamaanisha Uhuru Kenyatta anatumia mali yake binafsi. Kumbuka kuna fedha kila mwezi anafaa serikali iliyoko mamlaka amgharamie aliyekuwa rais, lakini vita kati ya Ruto na Rais Uhuru Kenyatta inazidi kuenea, inazidi kukua mbaya, inazidi kuwaka kwa sababu serikali ya UDA wamekataa kumwekea Uhuru Kenyatta fuel, wamekataa kumwekea Mheshimiwa Uhuru Kenyatta zile fedha zake za matumishi. Pili, rais wa serikali ya UDA wamekataa kumfanyia zile vitu ambayo anafaa kufanyiwe rais mstaafu. Swali nyeti ambayo tunajiuliza, William Ruto, Rigathi Gachagua watafanya kazi kinjia gani? Ama hii kazi watafanya kivipi? Kama Rigathi Gachagua amekubali kufanya kazi na aliyekuwa rais Uhuru Kenyatta, William Ruto na Uhuru Kenyatta hawapatani katika njia yoyote. Mambo ya kisiasa imezidi kuwa mbaya kwa sababu Ruto angekuwa na hekima kumfanyia zile maslahi yake kama aliyekuwa rais, tungesema kwamba Uhuru angeingia katika serikali na Milima Kenya wangekuja nyuma ya Mheshimiwa William Ruto mwaka wa 2027. William Ruto kisiasa anazidi kupoteza. Kuna kitu moja William Ruto anajaribu kupiga sababu ya Waluhya na Wajaluo, na itamramba William Ruto kwa sababu kura ya Mount Kenya ni kwingi, ukiunganisha kura ya Western Kenya na kura ya Luo Nyanza haitawahi tosha kumchagua William Ruto kama rais muhula wa pili katika kwenye ofisi. Iwapo Rigathi Gachagua atakubali kufanya kazi jinsi amenena siku ya leo ya kwamba amekubali kufanya kazi na Uhuru Kenyatta, siasa za Ruto inazidi kuyuyuka katika kwenye nyanja ya kisiasa za Kenya, ya kwamba maslahi ya one man, one vote, one shilling, one man inamaanisha Rigathi Gachagua iko katika kwenye campaign ya BBI, one man, one vote, one shilling, na hiyo ndio ilikuwa ambayo iliweka Uhuru Kenyatta na Rigathi Gachagua katika kwenye vita, kwa sababu Gachagua alikuwa anaona ya kwamba Uhuru Kenyatta ni mkabila, anajaribu kumruka Ruto ili alete mtu mwingine kama Raila Amolo Odinga. Kuna shida kubwa ndani ya serikali ya UDA. Kuna shida kubwa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Tukiweka hayo kando, ya kwamba kuna madai kati ya Wetangula na Rais William Ruto kuhusu mambo ya kuvunja vyama ili waunge chama kimoja, chama cha UDA. Kuna madai, vita kati yao, hawajakubaliana. Wetangula amekataa katakata kufanya yale ambayo William Ruto anataka ye mwenyewe afanye kama Moses Masika Wetangula. Kuna vita. Haya ni vita ambapo Rigathi Gachagua amekaa kimbali akaona ya kwamba iwapo kama Mudavadi ameshakubali kuvunja ANC ili ajiunge na UDA, inamaanisha ya kwamba kuna possibility William Ruto achukue Rigathi, achukue Musalia Mudavadi kama deputy president na Rigathi Gachagua awachwe nje. Na hapa ndio Wetangula anaona kwamba akivunja Ford Kenya ya kwamba kuna jinsi Ruto anaweza kumruka alete watu wa UDA ili aende nje. So kuna vita kati ya Gachagua na William Ruto. Kuna vita kati ya Moses Masika Wetangula na William Ruto. Kuna vita kali. Nani atawae, nani atashinda mwenzake? Hapa ndio kuna mgogoro ya kisiasa, siasa kali, siasa ya ubabe. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki. Ninawapenda nyinyi wote, mzidi kushare video zangu, msubscribe na Mungu awatendee mema. Asanteni sana.